Anaitwa Mjomba ni Mama bila tuzi. Hapa alikuwa ni simu ya nani?
Simu yangu hii.
Ilikuwa unapiga nani?
Nilikuwa naongea na demu wangu. Yeah. Du mzee, yani kwa ufahamu wangu, kwa sababu mimi bangi ndio imetulea mzee. Yaani mimi namaindisha bangi kuliko pombe. Kwanza pombe sijawahi kutumia mzee. Pombe sijawahi kutumia. Kwa sababu mimi kwanza nikijua rafiki yangu unamfuata demu wangu na unajua kama ni demu wangu, lazima nitakuingia mkono tu. Sifa tatu ambazo zinamfanya mtu aonekane kama ni mtoto wa mjini. Ya, sifa ya kwanza
Duda, mazoeo jenga mazoeo. Sisi wote tunapiga lock like nobody's business. Tiza dog gospel. This is my name. Eh bwana, kitu ambacho nataka kufahamu ni kwamba yes, tayari huu ni muda mzuri sasa ambao tunaingia mtaani, si ndio? Kupiga piga story na wana. Big show na subscribe kupitia YouTube channel yetu, una share na una comment kwenye interview kali kama na hii, si ndio? Sisi watu tunapiga lock like nobody's. Ah, mwamba huyo anaitwa Mjomba ni Mama bila tuzi.
Niambie.
Hapo vipi?
Shwari.
Uko sawa?
Good.
Umependeza bro.
Eh, asante.
Sema naona mwili umepungua bro. Siku za twende gym au
Ah, siku hizi nimepunguza kidogo maana kuna mambo ambayo niko muhimu sana.
umepunguza? Kwa nini?
Ah, si unajua kuna harakati ambazo mtu ukiwa uko nazo unapashwa, kuna mambo mengine uachane nayo.
Sema nimekuona unaongea kwenye simu. Hapa alikuwa ni simu ya nani?
Simu yangu hii.
Ilikuwa unapiga nani?
Nilikuwa naongea na demu wangu. Yeah, nilikuwa naongea na.
Okay, mimi nina swali la kizushi. Hebu tulia kwanza hapa. Tuliane vizuri. Mimi nina swali la kizushi. Mara pap unamfumania mpenzi wako, si ndio? Yuko kichakani na rafiki yako wanafanya mapenzi. Wewe unafanyaje hapo?
Ah, mimi namwongea rafiki yangu mkono na demu wangu naachana naye.
Unasemaje?
Namuingia rafiki yangu mkono. Kwanza ndio sifa ambayo niko nayo mjini. Kwa sababu mimi kwanza nikijua rafiki yangu unamfuata demu wangu na unajua kama ni demu wangu, lazima nitakuingia mkono tu. Nitakugonga, nitakupiga kabisa. Alafu kama ni urafiki utaendelea au kama ni kukausha nini ni wewe. Lakini kwanza nikupe adabu. Kwa sababu kitu cha kwanza mwanamke ni kitu sijui nikwambie aje, yani mwanamke ni kiumbe cha kuheshimu kabisa. Ya kwa mwanamke anaweza akafanya watu hata wa
Nakuelewa bro, nakuelewa. Rudi kwanza hapa, rudi kwanza hapa. Bado hatujamaliza ndugu yangu, bado hatujamaliza. Okay, wewe ni mtoto wa mjini na unasifika sana na una sifa nyingi sana hapa mjini, si ndio?
Of course.
Okay, basi mimi naomba nitajie tu sifa tatu ambazo zinamuonesha huyu ni mtoto wa mjini.
Sifa tatu ambazo zinamfanya mtu aonekane kama ni mtoto wa mjini. Ya, sifa ya kwanza ambayo inamfanya mtu aonekane ni bisho. Kwanza mtu uwe msafi yani. Msafi yani. Ya, ninavyofahamu mimi. Alafu pili uwe na mademu wengi mzee.
Nakuelewa.
Na cha tatu unajua nini?
Sogea huko, sogea huko, sogea huko.
Na cha tatu unajua ni aje? Uwe na sehemu maalum, yani uwe na kituo maalum, sehemu ambayo labda ni ambayo unatumikia hivyo. Yani wewe unatafutwa mtu ambaye yani ikibidi kutafutwa mtu ajua anakutafuta sehemu gani, labda ofisini hivyo, umeshaona? Haijalishi kama itakuwa ni ofisi yako, hapana, hata ikiwa ni sehemu ambayo unatumikia, ila iwe ni sehemu maalum, sehemu ambayo yani mtu akikutafuta akukute hapo. Nafikiri ni hivyo mzee.
Nakuelewa.
Yeah.
Asante sana.
Ndio.
Okay, basi nataka basi tufahamishe kitu kimoja, si ndio? Hivi rais wa nchi hii, si ndio? Akisafiri kwenda nje ya nchi, nchi inabaki kwenye mikono ya nani?
Ah, of course mimi ninavyofahamu rais, Mheshimiwa Rais anapochukua jukumu la kusafiri, nafikiri nchi huwa inabakia na wa chini yake.
Kama nani?
Du, itakuwa ngumu maana sio poa.
Nakuelewa bro, nakuelewa sana.
I don't know, I don't know.
Haina noma. Fresh. Hivi ni afadhali bangi kuliko pombe?
Du mzee, yani kwa ufahamu wangu, kwa sababu mimi bangi ndio imetulea mzee. Yani mimi namaindisha bangi kuliko pombe. Kwanza pombe sijawahi kutumia mzee. Pombe sijawahi kutumia.
Haina noma. Wanasemaga wakisemaga tu ukivuta bangi inakuwa na kurefresh akili, inaoneka akili kuwa fresh, ndio. Hivi sifa mbili za bangi ni zipi?
Du mzee, yani kwa haraka haraka bangi waga ina refresh mind ya sasa unapoitumia bangi, umeshaona? Ukiwa na mind fulani, labda umevurugwa na demu wako au umeachana na demu wako au Umemisi demu wako, umemisi ex wako. Ukitumia bangi huwa inaleta mind zingine, yani unaweza ukalala ukaisahau ile mind ya kusema kwamba labda ingechukua muda ukaikaa huko unamfikiria demu wako huyo au ex wako. Sasa ukitumia bangi huwa inafanya nini? Huwa ina depend, yani huwa inasaidia sana.
Bro. Nashukuru sana. Thank you. Eh bwana, asante na heshima sana kwako wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu nasomekana Chris, alafu unakuwa na TV Mission, si ndio? Sisi tulikuwa tunapiga story mbili tatu na mzee mzima anaitwa Bila Tozi, mjomba ni mama, si ndio? Make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu. Thank you. Asante.